Moja tuende tukapate update mahakamani ya kile ambacho kinachoendelea, kesi ya uhaini, kesi ambayo inamkabili Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ikiwa leo mapema sana saa 3 basi mahakamani kesi imeshaanza mpaka hivi sasa. Tupate update moja kwa moja kutoka kwa mwanaharakati Hida Newton. Leo Septemba 18 kesi inaendelea, tunaendelea pale tulipoishia. Kama haujapata kuona kile ambacho kilichojiri, basi shuka chini ili uweze kupata kile ambacho nilichokuletea kwa siku ambayo kesi ilipoahirishwa. Sauti ya askari inasikika, watu wote wamesimama, inapigwa high court hapa mahakamani, majaji wanaingia hapa wote watatu. Mheshimiwa Lissu ameingia kama kawaida, ana staili yake ya kukunja ngumi na kuzungusha juu kwa nguvu sana, na wananchi wanaitikia kwa kuzungusha pia ngumi zao juu, huku mikono miwili ikiwa wamenyoosha juu, kiashiria cha kwamba wanamsapoti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Majaji sasa wamekaa na kuanza kuandika kidogo, wanainama chini. Jaji Ndunguru anasema tuko tayari, tuendelee. Anasimama wakili Katuga anaanza kuongea, kumbe kesi haijatajwa. Ana haraka sana, anasimama karani, ameita kesi. Jaji anaita upande wa jamhuri. Katuga anajitambulisha, anasema yupo Najabu Mrema, Twaibu Isa, Moses Kaima, Harrison Lukosi, Kasbeti Mbilinge na Winawa Kasala, wote mawakili saba wa jamhuri katika shauri lililopo mbele yenu. Na mshtakiwa yupo anajiwasilisha mwenyewe, waheshimiwa majaji. Shauri lipo kuendelea na usikilizwaji wa pande wa jamhuri kujibu yaliyosemwa na mashtaka. Tuna afya, tuko tayari kuendelea. Anakaa chini Katuga na majaji wanaandika kidogo hapa mahakamani. Mheshimiwa Lissu leo ametupia t-shirt nyekundu, no reforms no election. Majaji wanaulizana, mshtakiwa uko tayari? Lissu anaendelea kwa kusema. Sasa hapa anakuja Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambaye ndiye mshtakiwa katika kesi kubwa ambayo ni kesi mojawapo kubwa hapa nchini Tanzania, ni kesi ya uhaini. Mheshimiwa Lissu anasema, naomba nizungumze mambo mawili. Moja, wakili wa serikali kila siku anasema mwenzetu anajiwakilisha mwenyewe, amekuwa ananiita sana mwenzetu, mwenzetu. Sasa mimi sio mwenzao, naomba wasinitambue kama mwenzao na mimi sio mwenzao, ieleweke hivyo. Jambo la pili, niliomba wiki mbili zilizopita kuwa kesi hii iwe live na watu wanapigwa sana hapo nje. Niko gerezani lakini najua yanayoendelea hapo nje ya mahakama na nje kwa ujumla. Sasa nilifikiri hili lingepewa uzito mkubwa sana, maana wananchi wanapigwa sana na jambo hili halina afya kwa mahakama hii na kwa wananchi. Sasa nilifikiri hili lingepewa uzito mkubwa sana, maana wananchi wanapigwa sana, jambo hili halina afya kwa mahakama hii, kwa nchi hii ya Tanzania. Hapa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kuelezea kile ambacho kilichokuwa kimejiri kesi ile ilipopita, kwani makada wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walipokea kipigo kizito dhidi ya polisi. Mlisema mtalitolea ufafanuzi, lakini mmekaa kimya kuhusu jambo hili, hamjalitolea ufafanuzi licha ya kwamba niliwaandikia barua ya kusema hapa mahakamani. Nahitaji majibu kutoka kwenu. Nimemaliza. Amemaliza kusema hivyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Majaji wanaandika kidogo hapa, wanateta wote watatu hapa na pale. Kuna kitu ambacho huenda ikawa wanakijadili kidogo, ila kama endapo watakipatia ufumbuzi, basi hapa tutasubiria mwongozo kidogo. Jaji Ndunguru: sasa mawakili wa serikali, mshtakiwa hataki kuitwa mwenzetu, kwa hiyo usifanye hivyo, mtambue kama mshtakiwa. Katuga: sasa mheshimiwa, unajua ni wakili mwenzetu, ndiyo maana tunamuita mwenzetu. Jaji anasema tusivutane, muite mshtakiwa na sio mwenzetu. Pia kuhusu hilo la kurusha matangazo haya, mwenendo wa kesi hii Tunalikumbuka na tutalitolea ufafanuzi, kwa hiyo hatujasahau wala kulipotezea. Moja kwa moja anasimama wakili wa upande wa serikali, anaanza wakili Katuga. Anasema katika kujibu hoja za mshtakiwa, nitaanza mimi Nasoro Katuga na baadaye wenzangu wataongezea chochote katika kujibu. Naomba nianze kwa utangulizi ufuatao. Nilikuwa naiomba mahakama hii tukufu I note kwamba jamhuri tulikubaliana na hoja ya mshtakiwa wakati ana lawyer foundation, wakati utangulizi akirejea kifungu cha 135 cha CPA kwamba hati ya mashtaka lazima iwe na statement of finance na particular of the officer, na hayo maelezo ya kosa ni lazima yajitosheleze kumpa mshtakiwa kutokana na mashtaka anayoshtakiwa nayo. Tunakubaliana kwenye hilo na mshtakiwa. Lakini pia mheshimiwa majaji, tunakubaliana ya kwamba mashauri yaliyorejewa mshtakiwa ya Mulokozi dhidi ya Jamhuri, Criminal Appeal namba 331, Mahakama ya Rufaa. Lakini pia Isidori Patricius dhidi ya Jamhuri, rufaa ya jinai namba 224 mkwaju 2007, Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Tunakubaliana na kesi hizi zilipotumika kuunga mkono kwamba taarifa ya mshtakiwa ni lazima yaweze kutamka kosa kwa uwazi kwa kutaja visifa au viini muhimu vya shtaka ambalo mshtakiwa anashtakiwa nalo. Mbali na kukubaliana mambo hayo, tuseme kwamba kesi hizi ni tofauti. Nitaeleza mbeleni nikijibu hoja ya mshtakiwa. Hapa anaendelea wakili upande wa utetezi ambaye ni wakili wa upande wa jamhuri ambaye ni wakili Katuga. Waheshimiwa majaji, mbali na kukubaliana naye, lakini tunapinga pingamizi lake la hati yetu ya mashtaka kwamba ina mapungufu isiyotibika, kwamba defective incurable, na tunaleta chini ya kifungu cha 238 cha CPA ambacho nitakachokieleza. Kama hati ya mshtakiwa itaandaliwa kwa mujibu wa kifungu cha 138 cha CPA bila kuasili rule of law, hayawezi kuwa wazi kwenye mapingamizi kama yatakuwa yanatengenezwa kwa kifungu hiki. Haruhusiwi kuleta mapingamizi kama mshtakiwa yetu yametengenezwa kwa mujibu wa kifungu hichi. Ukisoma kifungu cha A, namna hati ya mashtaka ilivyotakiwa kuwa: moja, maelezo ya kosa; mbili, iandikwe kwa kufuata ordinary language, yani lugha ya kawaida, avoid technical terms. Tatu, particular of the offense, yaani maelezo ya ufafanuzi wa mashtaka jinsi ilivyotendwa na mshtakiwa. Na maelezo haya ufafanuzi unatakiwa kutumia lugha ya kawaida, hutakiwi kutumia technical terms. Busara hapo ili mshtakiwa aweze kuelewa shitaka, na hapa ndipo tunapata nani, wapi, lini na kipi, tunapata zile W4. Kabla sijaenda kwenye kile anachosema mshtakiwa, ameeleza nisije muita mwenzangu tena. Naomba kuialika mahakama hii kwenye kifungu kilichotumika kumshtaki mshtakiwa. Kifungu hicho pia naomba mahakama iangalie taarifa ya mshtakiwa ambayo tumeifaili. Kifungu cha 39D cha sheria kanuni ya adhabu ukelebu wa 2022. Bila kukirudia kifungu hiki, nitaomba kuchambua viini ambavyo vinatambulisha kosa kwenye kifungu hiki. Katika kutambua viini ambavyo nirejee shauri la Mkata and Other vs R ERLR ya mwaka 1971 EA 495. Shauri hili lilitaja main Arsenals, yaani visa vya makosa la uhaini kama ifuatavyo: 1. Allegiance to Republic. 2. Information of necessary intent. 3. Kudhihirisha hivyo nia kwa kuchapisha maandishi au michoro au kwa vitendo au kwa matendo. Nimerejea kesi ambayo nilizungumzia main essential elements tatu, ina maana kuna viini vingi mbali na hivi. Sasa kupitia kifungu cha 39 cha Penal Code mtaona viini mbalimbali, na hivyo viini vingine ni kwamba mtu huyo aliye chini ya utii yupo ndani ya United Republic au elsewhere. Sasa ndiyo ana form hiyo intent kuweza kufanyika na kusababisha kuweza kufanyika, au anatengeneza na kuchochea, kuhamasisha, kushawishi, yaani counsel, yaani kushawishi, kushauri au kundi la watu kuweza kutenda. Hiki ndicho kifungu kimetengeneza kosa ambalo mshtakiwa anashtakiwa nalo kwa hivi sasa. Ukisoma hiki kifungu kuna maneno yametumika hapo ambayo ni o au tafsiri ya maneno hayo kwamba hayaendi kwa pamoja, ni lazima itafsiriwe tofauti tofauti. Kwa bahati mbaya, hili tafsiri ya neno o siyo tafsiri yangu mimi wakili wa serikali mkuu, ni tafsiri inayotokana na kifungu cha 13 cha sheria ya taasisi sura ya kwanza ya mwaka 2023. Kwa tafsiri nyepesi, hayo maneno ukiona kuna mahali ipo o, ujue linaweza tumika lile likaachwa hili au likatumika hili likaachwa lile, kuweza kutumika yote kuepuka mkanganyiko. Hii ndio tafsiri ya sheria. Maneno ya mshtakiwa kwamba kifungu kidogo kinataja makosa mengi yenye aliyataja 10, na mimi nasema yapo zaidi kweli. Hayo 10 ni hii inatokana na maneno o. Kwa sasa naomba kuwaalika kwenye hati ya mashtaka. Hapa wakili Katuga ameendelea kwa kusema kile ambacho yeye anaona kuwa ndicho kosa ambalo limemfanya wakili mwenzie, ambapo amekana kabisa wakili Tundu Lissu kuitwa yeye ni mwenzao, bali yeye aitwa kuwa ni mshtakiwa. Anaendelea sasa wakili Katuga ambaye ni wakili mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anasema kama kuna mahali mshtakiwa hajaelewa, hapa ataelewa. Hati ya mashtaka inamuita kwa jina na kwa kumwambia, inasemekana akiwa kwenye utii, hapo ni kiini cha kwanza, alafu kinasema akiwa ndani ya Tanzania, hapo ni kiini cha pili. Tumetaja, alafu hati inasema kinachochea hicho kiini kingine. Pia yapo maneno kwa nia ya kuitishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hicho ni kiini kingine. Kwa hiyo wakati wa ushahidi tutaeleza kama serikali limetishika au haijatishika. Pia hati inataka nia ielezwe dhahiri. Kwa mujibu wa kifungu cha kudhihirisha nia kuna njia mbili ambazo ni kwamba kuchapisha maandishi au michoro, na njia ya pili inasema by any overt act or deeds. Sasa hati yetu ya mashtaka iliacha publications ikisema habari ya overt act. Sasa tukisema bracket law diction ya 10 edition chapisho la 2014 ukurasa wa 501 imetafsiri neno added kuwa ni kitu fulani kilichotendwa na kutengenezwa au kutendwa kabisa. Sasa jamhuri ambayo iliambiwa haijui kutengeneza mashtaka iliamua kuchagua by his deed ambayo ni by uttering and publishing the following words. Sasa hapa tatizo tulipoligundua ni neno publishing Lililotumika, waheshimiwa majaji, neno publishing lilikuwa na maana kutoa maneno na kuchapisha hayo maneno. Publishing ya hapa siyo ya S39, siyo hii ya hapa maana ile inasema writing and printing, lakini haijatoa chapisho la maneno. Chapisho lililotumika kwenye hati ya mashtaka ni lile tendo lililotumika ili mshtakiwa aelewe kuwa maana ya kuchapisha kwenye mitandao ni maneno yake ni daided. Naomba nichomekee hapa jamani kidogo, alichokisema Katuga kinachanganya sana. Amesema kuna mambo hajatumia sheria iliyotambua kosa husika, ila kuna sheria zingine zimetumika. Ngoja tuendelee. Hapa Katuga anaendelea. Katuga anasema baada ya maneno ya mshtakiwa atatakiwa ameelewa baada ya kutoa ufafanuzi huo. Naomba nianze kujibu hatua kwa hatua yale yaliyokuwa anayasema mshtakiwa. Nimefafanua hati ya mashtaka hatua kwa hatua. Kosa lake tuseme ni kuitishia serikali. Kusema kwamba uzuizi uchaguzi sio kosa la uhaini. Ni sisi hakuna mahali tuliposema mshtakiwa kwa kosa la kuzuia uchaguzi. Angetulia angeelewa hati ya mashtaka kwamba alitengeneza nia ya kutoa maneno hayo kwa nia ya kuitishia serikali. Sasa sijui hili kosa la kuzuia uchaguzi limetokea wapi? Nimemsikia pia mshtakiwa anasema kuzuia uchaguzi hakuwezi kuwa uhaini. Vifungu vya 42 hadi 47 na kifungu hakuna kosa lilotengenezwa kwenye vifungu hivyo. Nafikiri hakuelewa hati ya mashtaka. Kwa hiyo tuelewane, nia ya kuthibitisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mshtakiwa alisema hayo maneno haya create kosa la uhaini na akawarejesha kwenye kesi ya Katibu Gandhi. Naona Mheshimiwa Lissu anacheka tu pale kizimbani, anaangaliana na mawakili wake wanafurahi, ni kama Katuga anaongea utopolo tu hapa mahakamani. Mimi pia naandika, ila kiukweli simuelewi hata anazungumza nini. Alafu ana vimaneno fulani vimejaa ulimbukeni mwingi huko serikalini, sijui huwa wanapewa nini hawa watu jamani. Treason ya mtu mmoja anaweza kushtakiwa kuwa maneno tu kwa sababu yanatolewa kwa mtu mmoja. Yote ambayo mshtakiwa ameeleza kwa maneno maana yake amesema akiwa hajaelewa kosa limetengenezwa na kiini kipi. Hati ya mashtaka haijasema kuikanusha ni uhaini. Hati ya mashtaka inazungumzia nia ya maneno. Tafsiri hizi zote hata mliporejeshwa kwenye vifungu cha 55 vifungu vingine vyote. Sasa tafsiri ya haya yote ni pale ambapo mahakama inatumia kesi hii, tusubiri hadi huko mwishoni. Sasa hiki ndicho kitu ambacho kinachoendelea mahakamani. Sasa pati ya 29 tukiendelea na kile ambacho mwanaharakati Ida Newton ameendelea kwa kuandika, maana leo naona jaji wa serikali au ni wakili wa serikali hapa nikizungumzia wakili mkuu Katuga, yeye ameendelea sana leo. Leo ameamua kujibu kile ambacho Tundu Antipas Lissu pale video iliyopita nilishakuwekea kile ambacho alichokisema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Sasa tuendelee na Mheshimiwa wakili mkuu wa serikali, wakili Katuga. Katuga anaendelea hapa. Tumemsikia kwenye hati ya mashtaka anasema amemtaja rais wa serikali au makamu au waziri mkuu, amewataja Katuga kama waheshimiwa kwa unyenyekevu sana. Sasa akisema hawa hawata sasa akisema kuwa hatujawataja hao watu, ndiyo hati ya mashtaka haijaeleweka kwa mshtakiwa. Kuwataja au kutowataja ni suala la ushahidi. Mahakama itakaposikiliza ushahidi Ndiyo itajua hayo mengine. Sasa akisema kuwa hatujawataja hao watu ndiyo hati ya mashtaka haijaeleweka kuwa Anaendelea wakili wa serikali, wakili mkuu Katuga. Tumesikia kwenye hati ya mashtaka anasema amemtaja rais au serikali au makamu wa rais au waziri mkuu. Amewataja Katuga kama waheshimiwa kwa unyenyekevu sana, yaani alivyokuwa akimtaja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akitaja serikali, lakini pia vile vile akimtaja makamu pia na waziri mkuu. Wakili Katuga amekuwa akiwataja kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana. Sasa ukisema kuwa haujawataja hao watu ndiyo hati ya mashtaka haijaeleweka kwa mshtakiwa. Kuwataja au kutowataja ni suala la ushahidi. Mahakama itakaposikiliza ushahidi ndiyo itajua hayo mengine yote. Waheshimiwa, mlikuwa mnaambiwa mnasema kuna uhaini hapa. Katika hatua hii mahakama haiwezi kujua kuwa uhaini au hakuna. Haya maneno yanaleta uhaini au hayaleti suala la ushahidi. Taarifa ya mshtakiwa inaweza kuwa ina dosari aidha kwa muundo au kwa maudhui. Sasa kuhusu hati ya mashtaka kutotajwa au kuwataja watu, sisi tunasema ali instigate public. Kwa hiyo hapo public ilikuwepo na yeye alikuwepo mtoa maneno. Hatuwezi taje public huyu na yule kwa sasa. Nimewaona wazee akina Nshala na Mpoki ni kama wanakasirika hivi, wanaona kuna ujinga mkubwa sana anazungumza wakili mkuu wa serikali Mheshimiwa Wakili Katuga. Katuga ananipa uvivu mpaka kuandika yani. Anaendelea Katuga, naomba tuijibie hoja nyingine. Alisema kwenye kesi ya Mataka mahakama ilisema kuwa hakuna sheria iliyowekwa ya namna ya kuandaa mashtaka ya uhaini ili shauri la kufuata English procedures. Kwenye hii tuseme kifungu cha 138 cha CPA sura ya 20 kuzungumzia jinsi ya kuandaa hati ya mashtaka kwenye makosa ya jinai. Ingawa ukisoma kifungu hiki kinasema jinsi ya kuandaa hati ya mashtaka na pia kinashauri waandaaji wa hati ya mashtaka kuandaa hati zinazoendana na second schedules ya sheria hii. Hakuna mfanano wa hati ya mashtaka ya kosa la treason na kutokuwepo hati mfano haipelekei mtu atoke alipotoka aseme kwamba hakuna sheria mahususi ambayo ilielezwa hati ya mashtaka inavyopaswa kuandaliwa. Kifungu cha 138 kifungu cha mahususi kinachoeleza kosa hili la uhaini. Pia kuhusu hati iliyosomewa tarehe 10 mwezi wa 5 na hii inayosomewa juzi, kuna maneno yameongezwa. Ametumia maneno imekuwa amended na kusema kuwa hawa jamaa hawa hawajaonyesha mamlaka ya kurekebisha hati ya mashtaka. Hawajasema mahakama iliyowapa hiyo mamlaka. Hati ya mashtaka iliyopelekwa mahakamani kabidhi na hati iliyopokelewa chini ya kifungu cha 262 cha CPA. Kifungu kinasema mshtakiwa anapokuwa amekamatwa apelekwe mahakamani ya chini akiwa na hati ya mashtaka iliyopendekeza kosa lake. Kwa tafsiri halisi, hili sio actual hati ya mshtakiwa, hii ni holding charge. Hii siyo hati halisi ya produce charge. Kule chini ilikuwa ni uhaini na mbele yenu anashtakiwa na uhaini, anaendelea Katuga. DPP atakapojiridhisha ushahidi upo wa kutosha ataandaa au atalazimisha kuandaliwa Hati ya mashtaka na kuiwasilisha Mahakama Kuu pamoja na mashahidi. Hajasema haruhusiwi kubadilisha hati ya mashtaka kwa mujibu wa kifungu gani, na ingawa nikikumbuka alisema yeye ni wakili wa miaka 23. Pingamizi la pili alisema hati ya mashtaka haiwezi kutibika kwa sababu viambata vyake havijachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Hati ya mashtaka inampa taarifa ya kosa lake na kumpa jukumu upande wa mashtaka kuthibitisha pasipo kuacha shaka hiyo hati walioisomea mashtaka. Kwenye hoja hii mshtakiwa hakuiambia mahakama kuwa hati ya mashtaka ili iwe valid lazima iambatane na orodha ya mashahidi. Kwa vile hakusema, na wasilisho letu kuwa halikuwa sahihi kabisa kuto kusemea. Upande wa jamhuri tunasema kuwa hati ya mashtaka ni nyaraka iliyotengemea au kutengenezwa kwa mujibu wa kifungu cha 138 cha CPA na hakuna mahali inaposema hati ya mashtaka itakuwa pamoja na hayo maelezo ya mashahidi. Hili jambo jipya, waheshimiwa majaji, suala la maelezo ya mashahidi kuambatana na hati ya mashtaka ya Mahakama Kuu imeanza kuonekana kwenye kifungu cha 262 kwenye mabano 6, 263 kwenye mabano 2. Sasa tutakuwa tunaendelea kukupatia update za mahakamani, kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea Mahakama Kuu masjala ndogo jijini Dar es Salaam dhidi ya kesi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naam, maoni yako ni ya msingi, unaweza kutuandikia maoni yako kupitia comment section. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pindi update zitakapotoka za mahakamani, basi utakuwa wa kwanza kuzipata hapa hapa katika chaneli yako pendwa. Karibu.